Kupiga hatua za maendeleo mbele katika jamii zetu katika masuala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange, walillahi alhamdu. Tayari umeshafunguliwa msikiti hapa wa Madrasatu Sulhia, na kinachoendelea hivi sasa ni ugawaji wa sadaka. Kama tunavyoona watoto wamechangamkia hao halua, na halua kwa huku shamba ni kitu tunu. Kwa hiyo jionee we mwenyewe namna ambavyo watoto hawa wamechangamkia hiyo halua kama tunavyoona hapa. Na hapa tumekutana na Sheikh Idrisa, tumsikilize kidogo anasemaje juu ya ufunguzi wa msikiti huu, yani kupatikana na ufunguzi wake, anahisi utaleta tija gani? Tumsikilize.
Walillahi alhamdu, tunashukuru sana kwamba msikiti huu umekuja katika mahali ndipo, kwa sababu kwanza hapa ni kituo cha elimu inayotolewa elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo. Kwa hivyo kuletwa kwa msikiti huu, kujengwa maeneo haya, itakuwa ni faida ambayo imekuja mahali mwafaka. Tunashukuru kwa wale wote ambao wamefanikisha jengo hili tukufu kuletwa katika mazingira yetu haya. Tunawaambia kila la kheri, inshallah awalipe kila la kheri, na sisi tunamwomba Allah atuwafikishe kuutumia msikiti huu kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala apendavyo, ili tupate kheri za kujivunia kwa kuwepo jengo letu hili inshallah.
Amina, amina ya rabbal alamin. Tayari tumemsikia huyo Sheikh Idrisa akieleza juu ya maoni yake kuhusiana na msikiti huu. Na hapa tunaye mtu mwingine atajitambulisha yeye ni nani ili atoe maoni yake, anasemaje kuhusiana na swali hili.
Na kuitwa kidogo Mwalimu Said.
Tumsikilize, anaitwa nani huyu?
Sheikh Rajabu. Sheikh Rajabu. Sheikh Rajabu.
Naam.
Naitwa kidogo, kuna mtu kananisubiri.
Sema chochote.
Sheikh Rajabu, kata malizia Sheikh. Sheikh Rajabu njoo. Njoo kidogo.
Kama tunavyoona anajiandaa Sheikh Hamisi hapa, kapiga kanzu vizuri leo, anapendeza. Lakini hata hivyo tutakuwa tuna wivu tusimsikie kusema lolote. Unasema Sheikh Hamisi, hebu sema kidogo.
Na nashukuru sana siaba, alhamdulillah, tunashukuru sana kwa msikiti wetu mzuri huu, na inshallah kwa uwezo wa Mungu atufanyie wepesi kufanyia juhudi na kazi inshallah.
Shukran rahmatullah. Walillahi alhamdu, tumekutana na mwalimu wa madrasa huyu ambaye atajitambulisha ni nani kwenye shughuli hizi za ufunguzi wa msikiti. Tumsikilizeni. Naam, nasemaje Sheikh?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile wanawashukuru wafadhili wetu ambao wametuandalia hii shughuli hii, na sisi tunamshukuru walimu wa msikiti huu kwa kuweza kupata nafasi ya kutuona na sisi tukaweza kufika hapa tukajumuika pamoja na Waislamu wengine. Kwa haya yote na washukuru, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa hapa tumekutana na Sheikh maarufu kutoka Kidote aitwaye Sheikh Ramadhan Bakari akiwa hapa Madrasatu Sulhia. Hebu tusikilize anayepi kuhusiana na ufunguzi huu wa msikiti safi sana kama vile ambavyo tunauona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu waangaliaji wa channel hii ya Sheikh Said bin Nyange Online TV. Tupo hapo katika Madrasa Sulhi ya Islamic, tupo kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa ufadhili huu wa msikiti, msikiti ambao utatupa faraja kubwa kutokana na vijana wetu hawa, lile lalamiko la kuwa wao wanakata barabara kwa ajili ya kuswali, sasa hivi tunachodhania kikubwa litaondoka na tuweze kudumisha zile ibada zake kikamilifu, kwa sababu bado tulikuwa tunasumbuka sumbuka kwa ajili ya swala, lakini leo hii tumefunguliwa msikiti huu, na msikiti huu utakuwa ni darasa ya kutoa vijana wetu hawa kama matarajio yetu wawe maimamu wa baadaye, na pia ni wa kuhifadhi ile Qur'ani tukufu, wasomaji wa tajwidi. Hili tunamwomba Allah atuwezeshe hilo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hatuna la ziada isipokuwa ni kumshukuru Allah kwa kutuletea jengo hili hapa petu kufaidika sisi na kizazi chetu. Wa hadha, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa walillahi alhamdu tupo katika Madrasatu Sulhia, kama vile ambavyo tunauona msikiti huo mzuri sana na madrasa hiyo ya kileo mpya kabisa, na hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wanamalizia kuondoka baada tu ya ufunguzi wa msikiti huu. Walillahi alhamdu, tumekutana na ndugu yetu hapa, mmoja katika walimu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na kututambulisha haya majengo yaliyo mbele yetu ni majengo gani. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah kwanza kwa kupata nafasi hii ya kujibu swala hili. Haya majengo yaliyokuwepo hapa
Kwanza haya mawili yaliyotuzunguka.
hivi hapa ni vyoo. Hichi kimoja hapa kama kinavyoonekana kwenye bati chekundu ni vyoo kwa ajili ya wanaume, na hili hapa jingine ni kwa ajili ya kina mama.
Unasemeaje kuhusiana na ufadhili huu walillahi alhamdu uliokuja kwetu kwenye mazingira mazuri yenye miti kama inavyoonekana? Unalisemeaje hili juu ya bahati hii ya kupata msikiti mpya pamoja na madrasa hii kama inavyoonekana? Unalisemeaje hili?
Mashaallah, mashaallah. Ama hii ni bahati na majengo kwa kweli ni mazuri na yanapendeza kwa aina yake.
Sasa una wito gani kwa wale ambao Mungu kawapa nafasi duniani, unahisi wafanye nini?
Tunawapa ukumbusho kwamba wale ambao Allah kawaruzuku neema zake basi waekeze mali hiyo kwa ajili ya kesho, yani wafanye mambo mema kama madrasa, vyuo na hata nyumba nyingine za maskini wengine ili wapate makazi hapa.
Na unahisi ni nini chengine kifanyike kuzidi kuboresha madrasa hii ambapo ilikuwa wanafunzi kwa muda mrefu sana wanakata barabara na wengine kujaribu kupigwa na bodaboda au hata baadhi ya magari, na hivi sasa tukiwa tumepata usalama kama huu, unahisi chengine ni kipi kifanyike hapa katika kuboresha?
Katika uboreshaji zaidi hapa tunawaomba wafadhili watufanyie fence hii, yani na tayari tumeshaanza foundation yetu kama mnavyoiona. Hili litatusaidia sana kwa watoto kukatakata barabara ambapo ni sehemu hatarishi sana.
Shukran. Kama tulivyomsikia huyo ndugu yetu Sheikh Abdallah, mmoja miongoni mwa walimu ambao wanapatikana hapa kwenye Madrasatu Sulhia, akitoa maoni yake kuhusiana na ujenzi wa msikiti pamoja na madrasa na vyoo hivyo, na anasema kwamba bado panahitaji ukuta, na hilo tunaliona kweli linahitajika, na tayari foundation ya ukuta huo imeshazunguka madrasa yote hii kwa 94%. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wote Mungu kakunjulia uwezo huo, kuna wao kuja kuwekeza hapa kwa ajili ya kesho akhera, ili kuweka sawa mazingira haya na watoto kuweko kwenye hifadhi makini usiku na mchana kama ilivyokusudiwa. Kwa hivi sasa hatuna budi isipokuwa kuwashukuruni sana juu ya utazamaji mwema na ushiriki mwema wa channel yetu hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kila la kheri alilete kwetu na neema hii aiendeleze na tupate nyingine na nyingine ili kustawisha madrasa hii, Madrasatu Sulhia, ambayo imekuwa ni mashuhuri kaskazini hii, imekuwa ni mashuhuri ndani ya mkoa huu, imekuwa ni mashuhuri kadhalika Zanzibar nzima. Na kwa hayo tunasema kwamba wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.